Habari zenu wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Tunu ya Ajabu. Ni hapa hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa First Tv TZ. Utakuwa nami mtangazaji wako Judith Hosea pamoja na Sheikh Al Abdalla Kambangwa. Na siku ya leo Sheikh Al Abdalla Kambangwa ataenda kutuelezea juu ya hizi tunu ya ajabu. Katika tunu hii ya ajabu tutajifunza kuhusu nyota pamoja na ndoto. Lakini katika siku ya leo tutajikita hasa katika nyota, tuweze kujua nyota ni nini na mambo mengine kama hayo, ili kusudi kila mtu aweze kujua nyota yake ni ipi, nyota yake anaitumiaje, kama nyota yake ina tatizo basi uweze kupata solution kutoka kwa Sheikh Al Abdalla Kambangwa. Na utajifunza mambo mengi sana. Unachotakiwa ni kubaki hapo hapo First TV ulipo, na zidi ya yote usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kusudi uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu. Karibu ili kusudi tuweze kujua mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Al Abdalla Kambangwa. Sheikh Ali, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo kabisa. Salama.
Salama.
Sheikh Ali, napenda kukushukuru kwa muda uliochukua kuwa pamoja nasi ili kusudi tuweze kujifunza mambo mengi sana. Katika vipindi vilivyopita tuliweza kuongea na wewe kuhusu masuala ya ndoto na ulitueleza vizuri na watazamaji pia wanashukuru katika hilo. Lakini katika siku ya leo ninapenda kuongea zaidi kuhusu nyota. Kwanza napenda nianze kwa kukuuliza swali. Nyota ni nini?
Ndugu mtangazaji na mtazamaji, nyota ni vituo. Nyota ni vituo, nyota ni alama ambazo zinazoonyesha bahati katika maisha ya watu. Na vituo ni alama ambazo zinaonyesha bahati katika maisha ya watu, maisha yako ya kila siku, mwezi mpaka mwaka pia. Na kupitia nyota hizo hizo ndio utajua kwamba mwaka huu au mwezi huu bahati yangu haiko sawa sawa. Kwa hiyo utajua mambo hayo kwa kupitia nyota. Kwa hiyo nyota ni vituo, ni alama zinazoonyesha bahati na mafanikio katika maisha ya mtu.
Nyota inahusika vipi katika maisha ya mwanadamu?
Nyota inahusika kwa kiasi kikubwa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema inaonyesha bahati za watu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an kwamba katika Surat Al-An'am aya ya 97 nakumbuka, anasema wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litatadu biha fi dhulumati al-barri wal bahri qad fasalna al-ayati liqaumin ya'lamun, kwamba huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameumba nyota 12 ili mzitumie kama mwongozo katika maisha yenu, katika changamoto zenu za masika na kiangazi, za nchi kavu na baharini, changamoto za mchana na usiku, changamoto zenu za wakati wa afya na wakati wa maradhi na mambo ya kiuchumi. Na haya mambo yote Mwenyezi Mungu anasema qad fasalna al-ayati liqaumin ya'lamun, tumeyaweka wazi kwa watu wenye elimu ya nyota. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na mtazamaji, nyota ziko namna mbili katika uelewa wa jamii. Kuna nyota hizo 12 ambazo nimekwambia ni vituo, ni alama zinaonyesha bahati za watu, lakini kuna nyota zile ambazo usiku unapoingia usiku tunaziona katika anga la kwanza, zile zina kazi yake pia, ni aina nyingine ya nyota. Mwenyezi Mungu anasema walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha wajanaha rujuman lishayatin, zile Mwenyezi Mungu kaziumba ili iwe ni pambo, iwe ni mapambo katika anga la kwanza, lakini pia ni ukingo ambao unazuia mashaitani wasipande kwenda kuchukua habari katika anga zingine. Hayo mambo mengine nitakuja kuyaweka katika vipindi vijavyo inshallah.
Oho, kutokana na hilo kwamba kuna nyota 12, je, ni nyota gani ambayo ina bahati kuliko nyota zingine zote?
Katika hizi nyota 12, nyota ambayo ina bahati kuliko nyota zingine zote. Ndugu mtangazaji na watazamaji, nyota zote zina bahati, na wakati mwingine nyota inaweza ikawa haina bahati. Hii inategemea mzunguko wa hesabu za jua na mwezi. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yunus, anasema huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an Wal qamara nuran. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye amelifanya jua, kaumba jua, akaliumba likawa na mwanga mkali wa kuchoma hata katika macho yetu, lakini akajalia mwezi ukatoa mwanga, nuru, mwezi ukatoa nuru. Wakadarahu, akakadiria vyote viwili manazila, mashukio, yani vituo, namna ya kuzunguka kwake. Hii kwa nini kafanya hivi Mwenyezi Mungu? Litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka, lakini mpate kujua na hesabu. Kwa hiyo kutokana na hesabu hii ndio utajua sasa nyota fulani sasa hivi imeingia katika kituo kibaya, nyota fulani sasa hivi imeingia katika kituo ambacho ni kizuri. Lakini kimsingi nyota zote zinaweza ikawa na bahati, na kuna wakati nyota inaweza ikawa haina bahati. Hii inategemea kutokana na mzunguko wa vitu viwili. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, Mwenyezi Mungu hakuyaumba, hakuviumba vitu hivi kwa upuuzi tu, ameviumba kwa lengo maalum. Ameviumba kwa lengo maalum. Yufasilu ayati liqaumi ya'lamun, na haya mambo ameyaacha wazi kwa watu wenye elimu. Ndio utajua kwenye hesabu kwamba jua sasa hivi liko hivi, mwezi uko hivi, kwa nyota fulani sasa hivi itakuwa imeingia kwenye kituo ambacho kina nuksi, nyota fulani itakuwa. Kwa hiyo nyota zote, ndugu mtangazaji, zina bahati na nyota zote zinaweza zikawa na nuksi, lakini itegemea mzunguko wa hesabu.
Asante sana Sheikh. Na vipi nyota inaweza ikaibiwa?
Kuibiwa nyota. Mimi niseme ndugu mtangazaji na watazamaji, tafsiri imeeleweka vibaya katika jamii kwamba mtu anaweza akakuibia nyota. Nyota haiwezi kuibiwa. Kama mtu anaweza akakuibia nguo, hapana. Ila mtu anaweza akatumia nyota yako, sio kukuibia nyota yako. Maana akikuibia nyota yako, maana yake wewe unabaki huna nyota sasa.
Na mtu akiwa anatumia nyota yangu mimi nitakuwa ninatumia nini sasa?
Maana yake labda ukanunue nyingine. Hili jambo ambalo haliwezekani, ndugu mtangazaji. Mtu anaweza akatumia nyota yako, sio kukuibia nyota, hapana. Unaweza ukawa na rafiki yako mnafanya biashara pamoja, lakini nyota yake kulingana na biashara mnayoifanya, nyota yake inawafiki sana katika biashara ile kuliko nyota yako wewe. Kwa hiyo mkafanya biashara kwa pamoja, biashara ikaenda vizuri, ikashamiri kabisa biashara ile. Unasikia vizuri? Au unaweza ukawa kazini, bosi amekuajiri, unaona, kutokana na kazi anayofanya bosi, wewe amekuajiri pale, basi hawezi kukufukuza kwa sababu nyota yako wewe inawafiki sana kazi yake, ikavuta wateja zaidi. Kwa hiyo anatumia nyota yako. Na hata wafanyakazi wengine wakashangaa, wakasema mbona huyu anaelewana sana na bosi, mahusiano yako vizuri sana. Kumbe bosi ameshazunguka, amejua kwamba kutokana na kazi anayofanya nyota yako inawafiki sana katika kazi yake. Kwa hiyo anatumia nyota yako. Kwa hiyo anaweza asikufukuze, akakuongezea mshahara, ukapata matatizo nyumbani, akakupa nauli nenda na matumizi wahi kurudi, mpaka wenzako wakaona ajabu. Kwa hiyo inawezekana mtu akatumia nyota yako kwa maslahi yake, lakini si kukuibia nyota yako moja kwa moja. Ama inawezekana wakati mwingine akakufanyia uchawi, akaifunga nyota yako, lakini hawezi kuiba nyota yako moja kwa moja akaitumia yeye. Hilo haliwezekani kitaalamu.
Vipi kuhusu mapacha? Nyota zao zinafanana?
Na hili ndilo ambalo jamii wakati mwingine haielewi. Hata baadhi ya wataalamu wanaweza wakachukua tarehe za kuzaliwa wakadhani labda ndio unaweza kupata nyota ya mtu. Tarehe za kuzaliwa kuna mambo mengine kabisa. Katika vipindi vijavyo tutakuja kufafanua hilo. Unaona, kama tarehe za kuzaliwa zingesababisha mtu kujulikana nyota yako, basi mapacha wangekuwa na nyota moja. Lakini nyota inapatikana kulingana na jina la mtu. Ndio maana unaweza kuona mapacha wamezaliwa siku moja kwa tarehe moja, lakini kila mmoja akawa na nyota yake na bahati yake kulingana na mzunguko.
Ndugu watazamaji, nadhani mnaendelea kujifunza mambo mazuri sana kutoka kwa Sheikh Al Abdallah Kambangwa anavyoelezea kuhusu nyota. Wewe kama una shida na ujui nyota yako, mtafute Sheikh Al Abdallah Kambangwa. Ukiingia katika chaneli yetu ya First TV TZ utakuta pale kuna namba za kutosha. Chukua namba moja hapo, piga, utampata Sheikh Al Abdallah Kambangwa na atakueleza kila kitu kuhusu nyota yako. Tunaendelea. Sheikh Al, vipi kuhusu watoto wanaweza wakalisi nyota za wazazi wao endapo wakiwa wamefariki?
Hapana. Ndugu mtangazaji na mtazamaji, nyota hairithiwi.
Kwa sababu nimekwambia nyota inatokana na jina la mtu. Kwa hiyo inawezekana baba yako huyo huyo jina lake lingine, na haiwezekani. Ama inawezekana tu mkafanana nyota, sio kurithi nyota. Mnaweza mkafanana nyota kwamba nikachukulia hesabu ya jina lako na mama yako na hesabu ya jina la baba yako na mama yake, yote ikaangukia nyota aina moja. Kwa hiyo watu wanaweza kufanana nyota, lakini sio kurithi nyota ya mtu mwingine. Hapana. Kinachoweza kurithiwa ni faida iliyotokana na nyota ya baba yako. Mfano, labda baba yako alitengeneza nyota yake vizuri, akaitumia vizuri nyota yake, akapata bahati ya kupata mambo fulani kwa kupitia wataalamu, akaundiwa mfumo fulani, akawa na mali. Sasa ile mali kama kutokana na nyota yake kilikuwa kinafanywa kitu fulani, labda kichinjo kila baada ya miezi mitatu, au jambo gani, kisomo fulani kilikuwa kinafanyika, basi baada ya kufa mzee, watu wanaweza wakarithi jambo hilo, wakaelekezwa kwamba mzee wenu alikuwa anafanya hiki na hiki, kila baada ya siku kadhaa, miezi fulani anachinja hii kwa sababu ya mali hii. Kwa hiyo wanaweza wakarithi mfumo huo, lakini sio kurithi nyota moja kwa moja.
Home. Kwa mfano mimi hapa Shehe, jina langu ni Judith Hosea. Unaweza ukaniambia nyota yangu ni ipi?
Nilikwambia pale mwanzo Mwenyezi Mungu anasemaje? Litaalama adada sinina wala hisabi. Sio kwamba ukijua tu jina la mtu kwamba ndio umekushajua nyota yake, hapana. Ukijua jina lake inaingia kwenye hesabu maalum. Hesabu inakupelekea kupata fungu maalum. Fungu litakuonyesha kwamba huyu nyota yake ni nyota gani, fungu gani. Hapo ndio utakuwa umejua nyota ya mtu ni nyota gani.
Oho, kumbe hadi uingie kwenye sababu mimi nikajua kwamba ukishajua jina la mtu tayari unajua nyota yake ni hivi.
Hapana.
Okay, Shehe, napenda kuuliza kitu kimoja. Nyota inahusika nini, inahusikaje katika upande wa biashara?
Ndugu mtangazaji na mtazamaji, nyota inahusika sana katika upande wa biashara. Nilikueleza kwamba nyota ziko 12.
Ndio.
Na jamii itambue kuna ile nyota ya asili, nyota ya asili, na kuna nyota ya farii. Nyota ya asili ni ipi? Tukisahti jina lako tutapata wewe nyota yako kama labda Hamal, nyota yako ambayo nyota ya punda, ile nyota yako ya asili. Lakini sio kwamba kila sehemu kwamba utatumia nyota ya Hamal, hapana. Unaweza ukawa nyota yako ni ya Hamal, lakini biashara yako ina nyota fulani. Kazini kwako unatumia nyota hii, lakini katika ndoa ni nyota fulani. Na katika hii nyota inategemea na mzunguko, litaalama adada sinina wal hisab. Unaweza kumuona mtu nyota yake ni ya punda, lakini kwenye biashara nyota yake anatumia nyota ya Kaus ambayo nyota ya upinde. Ama kwenye ndoa anatumia nyota ya jadi au ya dalwi. Namna hiyo kutokamana na matukio, lakini pia na kutokamana na ule mzunguko wa nini, wa hesabu za kinyota.
Oho, kutokana na hivyo tu, vipi katika masuala ya ndoa? Endapo mwanaume akiwa ana nyota ya punda na mwanamke ana nyota ya mzani, hawa watu vipi wanaweza wakawa katika mahusiano?
Ndio. Nyota zina mahusiano na nyota zina ikhtilafu, zina uadui. Kwa sababu anasiri ziko nne. Anasiri, nyota zimeingia kwenye anasiri nne. Nikisema anasiri ni ule mgawanyiko. Kuna nyota za udongo, kuna nyota ya maji, kuna nyota ya upepo na nyota ya nini? Kuna nyota ya udongo, kuna nyota ya maji, kuna nyota ya upepo na nyota ya moto. Sasa moto na upepo huwa vinapatana. Mtu mwenye nyota ya upepo na nyota ya mtu mwenye nyota ya upepo na nyota ya moto, hawa watu huwa wanaweza wakapatana. Lakini mtu mwenye nyota ya moto na nyota ya maji, hawa watu huwa hawawezi kukaa pamoja, lazima mmoja atamzimisha mwingine. Kwa hiyo kama ulivyotoa mfano, mwenye nyota ya Hamal ya punda ni nyota ya moto, na mtu mwenye nyota ya mizani ni nyota ya upepo. Hawa watu wanaweza wakapatana hata katika ndoa, lakini mwanamke atakuwa na ushawishi mkubwa kuliko mwanamume, kwa sababu yeye ni upepo, mwanamume ni moto. Upepo ukivuma, moto unawaka zaidi. Kwa hiyo mwanamke atakuwa na ushawishi mkubwa kwa mwanamume.
Na katika makundi manne hayo ambayo nyota zimegawana katika hayo makundi manne, ni kundi gani ambalo linaweza likafiti katika makundi mengine yote? Yani kiasi kwamba yani likiwa katika kundi hili hamna shida, likiwa katika kundi hili hamna shida, na likiwa katika kundi hili hamna shida.
Ndugu mtangazaji, we mdadisi sana. Mdadisi, yani unataka nitoe elimu yote nimalize kabisa. Basi niseme ndugu mtangazaji na watazamaji wa First Tv TZ, ni kwamba nyota ya udongo, nyota ya udongo ndio inaendana na nyota zote, kwa sababu hasa kwa mwanadamu asili yake ni udongo.
Udongo.
Kwa hiyo nyota ya udongo, hata uwashe moto juu ya udongo, moto utazimika, utabaki hapo hapo. Upepo unaweza ukapeperusha vitu ukapaisha juu kabisa, lakini baadaye itavishusha kwenye udongo. Lakini maji pia yanakaa kwenye nini? Kwenye udongo. Kwa hiyo nyota ya udongo ndio nyota ambayo inaweza ikabeba nyota zote.
Na kitu kingine ningependa kuuliza, katika swala zima la ulaji wa chakula, nyota zinahusika vipi hapo?
Ndugu mtangazaji na mtazamaji, ndivyo ilivyo. Nyota za watu zinahusika pia na upande wa vyakula. Unasikia vizuri eh? Zinahusika pia na upande wa vyakula. Unaweza kumkuta mtu asili ya chakula chake ukamkuta ni nyama. Asili ya nyota yake, chakula cha nyota yake, asili yake inatakiwa ajitahidi awe anakula angalau kwa wiki moja asikose nyama mara moja. Kwa hivyo inahusika kwa kiasi kikubwa kabisa katika upande wa vyakula, na ndio asili ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ukitazama asili ya mbegu ni chakula, ni chakula anachokula baba. Miongoni mwa chakula kile kuna chakula ambacho kinatoka kama makapi, kuna chakula ambacho kinakuwa ni kinaendeleza mwili kwa maana ya afya, kinakupa vitamini katika mwili, lakini kuna chakula ambacho hicho hicho kinakamuliwa pia kinachujwa kwenda kuwa mbegu. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu kama wewe, labda unaweza kukuta labda asili yako ni embe, lakini huwezi kutambua hilo. Kwa hiyo nyota zinahusiana sana katika vyakula wanavyokula wanadamu, inahusiana.
Asante sana Sheikh kwa muda wako na yote uliotueleza. Ninapenda utoe ushauri kwa watazamaji kuhusu nyota.
Mimi ninaweza nikawashauri watazamaji kwamba tufuatilie sana nyota zetu, kwani nyota ni maisha. Nyota ndio maisha. Nimekuambia toka awali kwamba ndio vituo na alama zinaonyesha bahati za watu katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya mwezi na mwaka pia. Kwa hiyo ukijua nyota yako, ukaijua nyota yako na ukaitumia vizuri, solution sio kujua nyota. Unaweza ukajua nyota yako ikawa ni nzuri, ina bahati, lakini hujui namna ya kuitumia. Kwa hiyo ukaijua nyota yako na ukiitumia vizuri, basi ni wepesi sana kupata mafanikio. Kwa hiyo tufuatilie nyota zetu inshallah.
Asante sana Sheikh kwa muda wako uliotumia pamoja nasi. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu nyota kutoka kwako. Tunashukuru sana. Ndugu watazamaji, nadhani nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Ali Abdalla Kambangwa na umeelewa kuhusu nyota zako. Kama una tatizo kuhusu nyota yako au hujui ni jinsi gani utapata mwenza wako ambaye unaendana nyota yako, yani mnaendana nyota, unaweza ukamtafuta Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, atakueleza kila kitu. Zaidi ya yote nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Shukrani kwa producer Lama Finya, director Chris Uwezo, mtangazaji mwenzangu Vanessa Joseph au unaweza kumuita Vanjay. Ulikuwa nami mtangazaji wako Judith Hosea, unaweza kuniita Juhongu au Dada Africa. Nilikuwa nina Sheikh Ali Kambangwa.
Kambangwa.
Sheikh Ali, shukrani sana.
Asante sana.
Ndugu watazamaji,